Kama uadilifu haupo, basi kwa kweli taasisi haitafanikiwa. Kwa hiyo tumesisitiza na tunaendelea kusisitiza maadili, maadili, maadili kwa hawa watumishi wapya, lakini pia hata kwa watumishi waliopo, kwa sababu sasa mahakama tunatamani tuweze kutoa huduma zetu kwa kasi nzuri, weledi mzuri, na tuweze kufikika kirahisi na bila tashwishi yoyote. Na kwa kweli nikiri wazi kwamba hata masuala ya rushwa mahakama yanapigwa vita na yamepungua kwa kiwango kikubwa sana. Utafiti wa REPOA unaonyesha kwamba 2015 pengine asilimia ya rushwa ilikuwa asilimia 9 ndani ya taasisi za umma. Kwa hiyo mahakama ilikuwa asilimia 9, lakini 2019 imeshashuka ni asilimia 3. Lengo la Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, tunatamani tufike asilimia 0. Mwelekeo ni mzuri na inawezekana, na kwa kweli kwa kutumia miundo mbinu mizuri ya TEHAMA ya kuweka mambo kwenye uwazi, kwamba sasa tuna call center masaa 24, mtu akihudumiwa vibaya mahakama yoyote ya mwanzo mpaka mahakama ya rufani anaweza kutoa mrejesho muda huo huo, na tukafanya maboresho haraka kadri iwezekanavyo. Tunaamini kwamba lengo hilo linawezekana. Kwa pamoja tunaweza. Tunachoomba wadau wetu watupe ushirikiano, kwa sababu mnyororo wa haki sio mahakama peke yake. Wapo wadau zaidi ya 9 ambao katika mnyororo huo, na tunadhani wote tukiwa na lengo moja, kwa vyote vile tutafanikiwa. Tumejiongeza, tunakwenda mbali zaidi kuhakikisha pia kwamba tunatayarisha mfumo unaitwa translation and transcription. Huu ni mfumo ambao unaweza kutafsiri masuala ya hukumu inapotolewa kutoka kwenye maneno kwenda kwenye maandishi. Lakini sio hilo tu, vile vile itaweza kutafsiri lugha ya Kiswahili kwa mfano kwenda Kiingereza, Kiingereza kwenda Kiswahili. Lakini zaidi ya hapo inaweza pia baadaye kubadilishwa na kuweza hata kutoa tafsiri ya lugha zingine.
Lengo kubwa la mafunzo haya ni kuwabadilisha wale watumishi wapya walioajiriwa ili wawe na mitizamo inayoendana na mahakama. Unajua, wametoka sehemu mbalimbali, wamelelewa katika mazingira mbalimbali, wana mitizamo tofauti tofauti.
Kwa kweli mafunzo haya yatatujenga, yanatujenga kwa leo na kwa baadaye, kwa kuijua na kuifahamu vizuri mahakama, kuelewa vizuri utendaji kazi wa mahakama, ni nini mahakama inahitaji.
Kwa furaha kiukweli kwamba nimeshinda, nimefanya interview sehemu nyingi nyingi za serikali, nimekuwa sichaguliwi, lakini katika sehemu tofauti tofauti nimekuwa nikifanya vizuri katika mashirika. Niseme tu furaha yangu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.